Nikukaribisha rafiki popote pale ulipo, asante sana kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Yes, siku zilizopita tumekwama pahala ambapo Nuru alipata nafasi ya kuzungumza na sisi na Nuru alipata nafasi ya kushare nasi kwa sehemu, na leo tunasonga mbele. Ijumaa tulimsikiliza Nuru, alipata nafasi ya kutueleza umefika wakati Nuru anasema baba yake mdogo, baba yake ambaye amemlea, nasema amempa nafasi tena kwa sheria kabisa, vitu ambavyo vipo ambavyo Nuru anasema vingine alikuwa havifahamu. Lakini Nuru anasema baba mdogo amemuita na akamuelezea, akampa uwazi wa miradi ambayo ipo, nyumba ambazo zipo, na kuanzia sasa Nuru ndo atakuwa msimamizi mkuu. Yes, atakuwa anavisimamia vitu vyote. Nuru anasema lakini kuna nyumba moja tu. Nuru anasema hii ndio baba mdogo kwa kinywa chake anasema hii itakuwa ni ya Lilian. Ndio baba mdogo akasema pamoja na ubaya na vitu ambavyo mwanamke huyu amenitendea, lakini kwa nafasi tu ambayo alipata kuwa na mimi, basi sitaweza kuacha akose chochote. Kwa hiyo yeye anapata nyumba moja. Nuru anasema hivi ndivyo ambavyo mpangilio baba yake mdogo alivyoupanga. Nuru anasema sasa ninachotaka kukifahamu ni kwa nini baba mdogo amefikia maamuzi haya na kwa nini yupo katika hali ngumu. Nuru anasema baba mdogo amechoka sana. Amechoka kweli kweli. Amechoka sana. Kuna shida ipo. Nuru anasema hata pamoja na baada ya kuondoka hapa sehemu ambayo tulikuwa tumekaa tunazungumza na kila kitu kikaenda sawa. Nuru anasema lakini mimi nilipata wakati mgumu sana. Ndio, nilipata wakati mgumu kwa maana ya kushirikisha watu. Nilimshirikisha mama yangu mzazi ambaye yuko Moshi, nilimshirikisha. Nikamwambia nimepata nafasi ya kukutana na baba mdogo. Inaonyesha baba mdogo ana mazingira magumu. Sasa Nuru anasema kwa sababu baba mdogo ameamua, wanasema Waswahili kwamba ameamua kufa na tai shingoni. Kwa sababu kuna kikao kiliwekwa, watu wakakaa, wakazungumza, na ikaonekana pengine huyu mwanamke amekuwa teso kwa baba mdogo, lakini baba mdogo alisema pengine atabadilika. Baba mdogo anaonyesha kumpenda kwelikweli huyu binti, lakini katika yote mama akasema hawezi kuingilia chochote kabisa, wacha mambo mengine yaendelee, kwa sababu huwezi kuingilia kitu wakati muhusika hataki maamuzi yafanyike. Ndio leo Nuru anasema nakumbuka zilipita wiki mbili. Yes, Nuru anasema baada ya kupita wiki mbili hali ya baba mdogo ilibadilika. Ndio, baba mdogo hali yake ilikuwa mbaya sana. Yaani ghafla tu nimepigiwa simu, baba mdogo hali yake ni mbaya. Nuru anasema sasa kwa sababu taarifa za baba mdogo kuumwa sio taarifa ambazo watu wanazo wote, yaani ndugu hatuna. Tunajua tu baba mdogo anajisikia vibaya, hayuko sawa, lakini kuumwa kabisa kwamba yuko sasa anaumwa kweli kweli, kazidiwa. Nuru anasema tumepewa taarifa. Nuru anasema ninafika hospitali, hali ya baba mdogo ni mbaya sana. Nikamwambia Lili, kwa nini umekaa kimya mpaka limekuwa mbaya kiasi hicho? Nuru anasema huyu mwanamke wa baba mdogo mimi nazoea kumuita Madam Lilian. Lilian akaniambia, wewe una kichani? Yaani mimi nyie jukumu lenu amjuli hali baba yenu. Sasa ungekuwa unampigia simu baba yako, hujue ameamka vipi, hujue amelala vipi, mngekuwa hizi taarifa zipo mnazijua.
Mimi nifanye kazi kupigia kila mtu, nampigia mtu simu, nampigia mtu simu, kwamba hapo ndani hakuna pesa ya matibabu. Niwapigie simu na waomba nini muda wote? Kwa nini msimpigie simu baba yenu? Mmekuwa ni watu wa siri siri sana, mnachukuana tu, mnapelekana pelekana sehemu huko, mnakaa mnajiita familia. Mtu anaumwa hamna habari, mnamtaka mtu, mnataka vitu vya mtu. Akiwa mzima mnataka vitu vyake, lakini mtu akiwa amechoka hamna time naye. Familia bwana ikiwa duni bwana, mnagombania gombania vitu. Nuru anasema, nikamwambia Madam Lili, haya yote yametoka wapi? Kwa nini unazungumza na mimi kwa ukali hivyo? Maneno gani unaniambia sasa? Kwa nini unanieleza vitu kama hivi? Nuru anasema, Madam Lili akaniambia, yapigie wenzako, wapigie wenzako, wapigie wenzako huko, waambie mtu wenu huko anaumwa. Nuru anasema, kweli, unajua maneno makali sana yameniumiza moyo wangu. Nuru anasema, nampenda sana baba mdogo, nampenda sana baba yangu kabisa. Nuru anasema, mimi kabla sijashika simu kupigia watu wengine, upesi sana mimi nikapata nafasi ya kuonana na daktari. Daktari akanieleza, wewe ni nani kwa mgonjwa? Mimi nikamwambia ni mtoto. Yes, ni mtoto. Akaniambia wewe ni Nuru? Nikamwambia ndio, mimi ni Nuru, naitwa Nuru. Umenifahamu vipi dokta? Nuru anasema daktari akaniambia hapana, na taarifa zako ambazo sio nzuri, lakini sijajua unataka kusema nini. Nikamwambia mimi nataka kujua hali ya babangu, nataka kumuona baba yangu. Kuhusu taarifa zangu mimi sio nzuri, sijui kama ni muda sahihi wa kuniambia. Na ni taarifa gani hizo ambazo kwangu mimi sio nzuri? Na kama unifahamu, tunafahamiana leo. Wewe daktari una taarifa zangu mimi zipi ambazo sio nzuri? Na upo hapa kujua taarifa za watu ambazo sio nzuri? Au upo hapa kwa ajili ya kutoa huduma ya afya? Nuru anasema daktari akaniambia, unatamani kujua chochote? Nuru anasema ndio, natamani kufahamu. Mimi taarifa zangu zipi sio nzuri? Nuru anasema daktari akanieleza kitu, akaniambia basi taarifa zako ambazo sio nzuri ndizo ambazo zinanipa mimi zuio la kutoweza kumuona baba yako unayesema baba yako mdogo. Ndio maana nikaanza hivyo kwamba huwezi kumuona kwa sababu jina lako limetajwa na nimeelezwa na mke wa huyu baba, kanieleza kwamba utakapofika mtu anaitwa Nuru, usipewe nafasi ya kumuona baba yako mdogo. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini? Amekwambia nani? Kaniambia Nuru anasema daktari kaniambia amesema mke. Si tunasikiliza maelekezo. Yes. Taarifa zangu mbaya ni zipi sasa daktari? Nuru anasema daktari akasema jambo moja. Nuru anasema nilishtuka sana. Nuru anasema daktari ananiambia kitu. Ananiambia wewe na wote ambao mlishiriki kupika chakula huko nyumbani ndio mmeleta shida hii. Shida kwa baba yenu. Mmeleta shida kwa sababu ya kugombania mali, mnagombania vitu. Kwa nini msiwe na utaratibu, msiwe na utulivu? Baba yenu inasemekana huko kwenu hakuna maelewano mazuri. Kwa nini msiwe na utaratibu mzuri? Nikamwambia unazungumza nini daktari? Nataka nimuone baba, nataka nijue hali ya baba. Unazungumza nini? Nuru anasema daktari akaniambia sio salama kumuona baba. Kile ambacho kimefanya awepo hapa baada ya kufanya uchunguzi, imebainika amekula chakula chenye sumu. Na mabinti ninyi, sasa hatuwezi kuruhusu na mke wa Huyu mzee amesema kabisa. Nuru anasema nilishtuka, moyo wangu ulishtuka sana. Nikamwambia sumu? Daktari, mimi sikai nyumbani, mimi na maisha yangu ni binti mimi kama unavyonitizama. Huyu ni baba yangu. Wanaokaa nyumbani wawajibike. Nani ameweka sumu kwenye chakula? Nuru anasema nilipiga makofi nikasema haiwezekani. Nilipiga mikono hapa nikasema haiwezekani. Unanifahamu mimi? Ni daktari akaniambia wewe si ndio ambaye umepewa, umekatazwa. Sipo hapa kwa ajili ya kufahamu mtu, nipo kwa ajili ya kutimiza wajibu wangu. Nuru anasema nilitoka humu ndani, natoka nje napiga simu. Kweli nilipiga simu kwa ndugu, yani namba yoyote ya ndugu ambayo niko nayo kwenye simu yangu nilipiga simu. Nuru anasema wako jamaa, wako marafiki, ndugu pia walifika hapa. Nuru anasema haiwezekani mimi nakatazwa nisimuone babangu, naambiwa chakula kina sumu. Nuru anasema nilimtafuta huyu Lili, namtafuta hapa simuoni. Nuru anasema alipofika hapa nikamwambia utaeleza. Kwa nini umeweka sumu kwenye chakula cha baba? Kwa nini umewekea baba sumu? Mwanamke mbaya sana wewe. Nuru anasema nilimpa vidonge vyake. Yaani Nuru anasema kwa kweli watu wamefika hapa wengi wanashangazwa na taarifa hizi. Nuru anasema wakati sisi tunalumbana hapa tunazungumza, Nuru anasema taarifa ilifika hapa kwamba mgonjwa wetu, baba yetu kipenzi, amefariki dunia. Nuru anasema baba yangu mimi, baba mdogo namuita, amefariki, mimi sija muona katika kuumwa kwake, ni siku chache sana. Nuru anasema inasemekana chakula alichokula kina sumu. Nuru anasema sikupata dakika hata moja ya kumuona babangu mdogo. Nuru anasema moyo wangu uliuma sana, niliugua sana. Nikamwambia Lilian, wewe ni mwanamke mbaya sana, wewe ni mtu mbaya sana, ni mtu mbaya sana. Nuru anasema Lilian akaniambia endelea kuzungumza hapa, endelea kuzungumza hapa hospitalini, ukifanya mchezo na kufunga. Yaani mnafanya vitu vya ajabu ajabu hapa, ni watizame tu. Sasa tunakosa wote hapa, tumekosa wote. Na ufunge mdomo wako, endelea kuongea, nabadilisha kibao sasa hivi hapa. Nuru anasema nikasema Lilian, akasema unasemaje? Unasemaje? Daktari anajua wewe ndio umeweka sumu kwenye chakula. Unakaa nyumbani, umehama, hujahama, hiyo haijalishi. Haijalishi, mashahidi wapo. Ukitaka jambo liende pakubwa linaenda. Mimi nafikiri sijapata taarifa zenu, sijui kinachoendelea. Dereva kaniambia kila kitu. Umeandikishwa wewe kila kitu. Kila kitu mimi nimeambiwa, nimeelezwa kila kitu. Na hutoshika, hutokimiliki hata kimoja. Si babako mdogo katangulia, wewe unafata. Mimi siwezi kuja kuishi na mtu mzima, eti mtu mzima. Mngemthamini baba yenu huyu na umri wake, mngekuwa mnakaa na yeye. Sio mnaniachia mimi mtu mzima. Mimi ni binti kama wewe. Wewe kushangaa mimi naolewa. Yaani mimi nilivyo mrembo naolewa na mtu ule babu, nampeleka wapi? Nampeleka wapi? Mimi nimefuata pesa. Nimekuja kikazi, nimefuata pesa. Sio kuja kuhudumia mtu mzima. Umenielewa? Nyamaza. Nuru anasema kama ni pigo nimelipata kwenye moyo wangu ni hili. Nikamwambia siwezi kunyamaza. Lilian, siwezi kunyamaza, uchungu umenishika kwenye moyo wangu. Nuru anasema nililia kwa uchungu, nikamwambia wewe ni mwanamke mbaya sana.
Baba wa watu wamekufanya nini? Mzee wa watu wamekufanya nini? Hujui mimi ni nani kwa huyu mzee? Sawa, ameandika kila kitu cha kwangu mimi. Kwani mimi nitakufa navyo hivi vitu? Nitavipeleka wapi? Si ungenipa utaratibu, ungekuwa mtaratibu na ustaarabu. Mzee wa watu amekukosea nini? Baba mdogo amefariki, sijajua chochote. Wewe ndio ulifanya mzee mpaka akawa hawezi kutembea tena. Wewe Lilian, wewe. Nuru anasema nalia machozi. Watu wamejaa hapa. Nuru anasema kila mtu anaongea lake. Nuru anasema hakuna mtu anayetaka kuchukua hatua yoyote. Kila mtu anasema mzee aliyataka mwenyewe. Mzee wako Nuru aliyataka mwenyewe. Ndugu zake, watu wa karibu, marafiki zake. Kila mtu anazungumza sentensi hii, anasema aliyataka mwenyewe. Tuliamua vikao karibia vitatu. Huyu mzee hakuwa tayari kumwacha huyu binti. Kamuua, umeona? Kamuua. Mzee watu amekufa. Huyu binti ni nyoka. Nuru anasema busara hapa ilitumika ya kututawanyisha ili tuweze kuondoka kwanza hapa kwa ajili ya kuweza kuweka mipango na taratibu za mazishi. Nuru anasema pengine unayasikia haya, lakini mimi nimeyapitia katika safari ya maisha yangu. Napoyakumbuka moyo wangu unauma sana. Nuru anasema zipo nyakati ambazo nazikumbuka, maisha yenye amani, maisha yenye furaha tulikuwa tunaishi katika nyumba hii tangu enzi za uhai wa mama yangu mdogo, yes, ambaye tulikuwa tunaishi hapa nyumbani kwa amani sana, kwa furaha. Lakini baada ya mama mdogo kufariki dunia na baba mdogo akashawishiwa na watu, akamshawishi aweze kuoa mke mwingine kwa ajili ya kumtolea upweke, ndiyo nafasi ya Lilian kuingia katika nyumba hii. Na baada ya Lilian kuingia katika familia hii, hivi ndivyo ambavyo sasa familia imebaki. Nuru anasema hii ni familia ambayo hawakubahatika kupata mtoto. Mimi ndio mtoto pekee ambaye nimelelewa katika familia hii kama mtoto wa nyumba hii. Yes, yani mama mdogo aliyefariki dunia ni mdogo wa mama yangu mzazi. Kwa mama mdogo aliomba mimi nilipozaliwa tu, moja kwa moja nilianza kulelewa na mama yangu mdogo pamoja na huyu baba mdogo. Yes. Kwa nimekuwa katika malezi haya, katika nyumba hii, familia hii, kama mtoto kabisa. Wachache sana. Yes, wale watu ambao sio ndugu wanafahamu mimi ni mtoto nimetoka kwenye familia nyingine, lakini wengi wanafahamu mimi ni mtoto wa kuzaliwa kabisa nyumba hii. Yes. Nuru anasema ilikuwa ni msiba mzito kwangu, nimempoteza mtu wa pili wa muhimu katika maisha yangu. Nuru anasema kwenye msiba tunafahamu mambo mengi, kwenye mazishi tunakutana na watu wengi. Nuru anasema katika kumstiri ama siku ya kuaga, ya kumpumzisha baba yetu mdogo, minong'ono ilikuwepo mingi sana, watu walikuwa wanazungumza mambo mengi. Ndio Nuru anasema miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu na Lilian ni rafiki wa baba mdogo, rafiki wa dhati kabisa, yani rafiki yake kipenzi, ambaye alikuwa mara zote anakuja kumshauri baba mdogo aoe mwanamke mwingine wa kumtolea upweke. Yes, nilishangaa sana. Nikasema pengine baba mdogo angepata nafasi ya kufungua macho, angepata nafasi ya kutazama namna ambavyo rafiki yake yupo karibu na Lilian katika kuyazungumza mengine ambayo sio mazuri. Nuru anasema kweli tulipomaliza msiba, kama kawaida kila familia ina utaratibu wake. Nuru anasema kikao cha familia kiliwekwa hapa nyumbani kwa marehemu, yani nyumbani kwa baba mdogo sasa.
Na mke anayetambulika, mke wa ndoa, kwa sababu huyu Lilian ameolewa kabisa, ndoa kabisa. Yes, kwa hiyo yeye anapewa heshima, ni mke wa marehemu. Yes. Nuru anasema basi kikao kiliwepo hapa nyumbani kwa ajili ya utaratibu wa kifamilia na mambo ya usimamizi wa mali. Nuru anasema kweli huyu mwanasheria alifika hapa, ndio mwanasheria na ndiye mzungumzaji, baada ya kuzungumzwa na msimamizi ambaye aliteuliwa kuzungumza kwenye familia hii. Baada ya hapo basi swala zima la usimamizi, huyu mtu ambaye yuko hapa ambaye ni mwanasheria basi akatoa mwongozo, akawa anasoma namna ambavyo marehemu aliacha wosia wake, aliacha namna ambavyo mpangilio wa mali zake. Nuru anasema mtu huyu alizungumza jambo kiukweli lilinipa wakati mgumu sana. Nuru anasema yasikia hayana kueleza. Dunia hii ina watu wenye roho mbaya sana, ina watu wabaya sana. Nuru anasema kila kitu kinachozungumzwa hapa, kila kitu kinachozungumzwa hapa ni vitu ambavyo vimebadilishwa. Nuru anasema nilishtuka sana baada ya miradi yote sawa sawa ambavyo baba mdogo alivyokuwa ananieleza mimi kwamba hiki tasimamia, hiki tasimamia, tena kwa maandishi. Nuru anasema huwezi amini, kila kitu hapa kimegeuzwa. Nuru anasema yasikia anakueleza. Nuru anasema yakatajwa makampuni hapa, Lilian atasimamia. Inatajwa magari, Lilian atasimamia. Nyumba moja ambayo Lilian ndio angetakiwa asimamie, yaani hapa imebadilishwa, imepelekwa kinyume. Ile nyumba ndio mimi sasa nimepewa. Ina maana mali zote ambazo mimi ningetakiwa nisimamie, ambazo niliandikishwa jina langu. Kwa hiyo sio Nuru tena, ni Lilian. Ila ni nyumba moja ambayo Lilian yeye ndo aliambiwa anatakiwa apewe nyumba moja. Nuru anasema ndio ikaandikwa ndo Nuru sasa. Yaani mimi Nuru ndio napewa ile nyumba moja. Nuru anasema nilipinga ile, nikasema haikuwa hivi. Nuru anasema alisimama rafiki wa baba mdogo akasema, unapinga kama nani? Unazungumza tena, unasimama unaongea wakati mke wa marehemu yuko hapa. Lilian ndiye anayefahamika. Tena wewe ni mtoto ambaye hata kuzaliwa na huyu mzee. Mbona una mdomo mdomo sana wewe binti? Una mdomo mdomo sana wewe. Watu wamekaa wametulia hapa, una mdomo mdomo sana wewe. Wewe ni nani kwenye hii familia? Wewe nani? Watu wametulia hapa, wanasubiri watu waonye supu hapa. Wewe unakuja hapa unaongeongea kimdomo mdomo tu. Mke wa marehemu ametulia. Hebu kaa chini wewe mtoto, tulia. Tena imetokea neema tu, umekumbukwa kwa nyumba moja. Eti mwanasheria amekumbukwa kwa nyumba moja. Sio mtoto wa hii familia. Tunakufahamu kama nani? Hata pale imesomwa tu wasifu wa marehemu umesomwa pale, eti ameacha mtoto wa kike mmoja. Wewe sio mtoto wa hii familia. Hawakuwahi kupata mtoto hawa. Hawakuwahi kuzaa. Hakuwahi kupata mtoto. Mama yako mdogo amefariki, huyu kaolewa hapa. Kwa hiyo marehemu hakuacha mtoto. Lakini unaona pale ilisomwa pale. Makosa tu imefanyika. Shukuru Mungu umeonekana kwa nyumba moja. Nuru anasema, nani wa kunitetea? Nani wa kusimama kusema chochote? Upande wetu una nguvu sana, lakini sisi upande wetu hauna nguvu kwa sasa hivi, kwa sababu mama yetu mdogo alishafariki, ambaye aliolewa na huyu baba mdogo, na huyu ambaye kaolewa ni mke mwingine ambaye ndo Lilian.
Wa Lilian na familia yake wako hapa. Upande wa baba mdogo sio ukoo wetu sisi, nao wako hapa. Ni kweli. Wakasema hatupingi kitu, hatupingi kitu. Anayefahamika ni mke wa marehemu. Nuru anasema moyo wangu uliuma sana. Mama yangu kipenzi, mama yangu mzazi, nakumbuka alinifata akanikumbatia, akaniambia, mwanangu Nuru, hata huko walipo dada yangu alitangulia mbele, mdogo wangu alitangulia mbele za haki, hakufurahi kilichofanyika, na hata babako mdogo huko alipo, kama anaona haya hawezi kufurahi mwanangu, hawezi, hawezi mama, hawezi kufurahi. Usilie mwanangu, umepewa urithi wa kukutosha kabisa, elimu. Nuru, umesomeshwa, inatosha mama, inatosha. Umepewa elimu, inatosha mwanangu, hiyo nyumba pokea. Usipigane na watu, usipambane na watu, vita ni kubwa. Usipigane na wenye pesa mama, achana nao, achana na wewe. Umesoma mwanangu, inatosha, inatosha. Nyumba hiyo pokea. Hey, mwanangu pokea, usipigane na wenye pesa mwanangu, sitaki nikukose. Achana na vita, achana na vita, achana na vita kabisa. Nikamwambia mama, hapana, nimesoma na mambo haya yapo kisheria mama, mimi sitaweza kunyamaza, lazima limefanyika namna hapa mama, imefanyika namna. Nuru anasema, nikamwambia mama sitakubali. Mama akasema hapana Nuru mwanangu, ukianza kufuatilia haya mambo wewe sio mwanangu. Siko tayari kukuzika ukiwa bado binti mdogo. Sitaki, sitaki. Kubali, rizika na vyote ambavyo wewe unavyo. Umepewa elimu inakutosha Nuru. Usipambane na watu, watakumaliza, achana nao. Nuru anasema yasikie haya, moyo wangu uliumia. Yes, anatuambia rafiki anaitwa Nuru. Katika safari ya maisha yake yako mambo mengi Nuru anatamani tu yasikie, tu yajue, na mimi nakupeleka taratibu mdogo mdogo ili uweze kuyafahamu yale ambayo Nuru anashare nasi. Ni nini Nuru anatamani tuendelee kukijua katika siku ambazo zimebaki za kuyazungumza maisha ya Nuru. Uendelea kuzisikiliza 87.5 Kile FM. Lakini pia endelea kunisikiliza mimi, naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Mimi nikutakia jioni njema. Kesho tuko hapa kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Nuru. Nikutakia jioni njema.